Hivi ndivyo mbunge wa jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe amewasili katika kijiji cha Katumbasongwe, kata ya Katumbasongwe, na kuvitembelea vitongoji vya Bugema 1 pamoja na Ilopa vilivyoathiriwa na maji kutoka Ziwa Nyasa, lakini pia maji kutoka Mto Songwe ambayo yamejaa pomoni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya wilaya ya Kyela, lakini na zile zinazoendelea kunyesha nje ya wilaya ya Kyela. Na kutokana na adha hii, wananchi hawa wa vitongoji hivi vya Bugema 1 pamoja na kitongoji cha Ilopa, wengi wao wameacha makazi yao, kwani maji mpaka sasa bado yamejaa, na wameamua kukimbilia pembezoni mwa Ziwa Nyasa kuliko na fukwe na mchanga mwanana na kujenga makambi ya dharura ili kuweza kujihifadhi hadi pale maji yatakapopungua.
Poleni. Pole sana.
Mbunge,
Pole.
hawa walikuwa ng'ambo ile kule, wamehamia huku.
Umewahamishia huko?
Sio kwamba mimi ni kiongozi, mimi nipo tu ni binadamu kama ninyi.
Hodi.
Hodi hodi. Ningilemo nyumba. Wewe mtie karibu. Poleni sana.
Mgoni. Mgoni. Mgoni ndaga. Mgoni. Ndaga.
Mgoni ndani.
Poleni. Mgoni.
Mgoni ndani.
Ndaga. Ndaga.
Poleni sana.
Mgoni.
Ndani.
Ndaga.
Poleni sana.
Ndana mesi yaka.
Ndani. Ndaga na Messi.
Wenka noja kwa sese wangu. Ndaga.
Poleni sana.
Ndaga.
Mbunge wa jimbo la Kyela anaamua kufika maeneo hayo ya makambi na maeneo ya nyumba zilizoathiriwa na kuwapa pole wananchi wake, lakini pia akiongozana na uongozi wa kata ya Katumbasongwe, huku mtendaji wa kijiji akimpa tathmini ya athari zilizojitokeza, kisha kwa pamoja kuona namna gani ya kuwasaidia waathirika zaidi wa mafuriko haya ndani ya vijiji na vitongoji hivi viwili.
Haya ni mambo makubwa yametokea. Ni mafuriko ambayo huwa hakuna mtu anapanga. Sasa hili limetukumba, hili ni janga kubwa sana. Nasikia ku Bugema ndio kuna nyumba 136.
Ndio.
Bugema wanu 136. Da, na kuliko baki ni wapi?
Ilopa.
Ilopa. Ndio nyumba 70.
Ndio.
Poleni sana. Asante sana. Basi jamani, sisi tulikuja kuwapa pole tu. Tumeona tufike wenyewe tujionee, na tumejionea wenyewe. Najua hali ni mbaya. Hii hali imetokea, lakini hatuwezi kuivumilia, haivumiliki. Lakini kwa sababu imetokea hakuna namna. Tuendelee pale ambapo panawezekana, tuendelee kujihifadhi. Na taarifa tulizonazo ni kwamba huwa maji yanaendelea kuja mara nyingi. Kwa hiyo tumuombe Mungu sasa hili janga lipungue na liishe. Kama tulivyoongea jana, nafikiri mtendaji watafanya utaratibu baadaye jinsi ya kufanya kuwafikia hawa ndugu. Poleni sana ndugu zangu, sisi tunaenda. Asante sana. Ndio.
Ndaga da. Mgoni. Ndaga. Ndaga ndaga. Ndaga.
Poleni sana. Jamani, poleni sana. Poleni sana sana. Asante sana. Ndaga pili. Poleni sana. Ndaga.
Ndaga. Pole.
Poleni.
Ndaga. Ndaga pi.
Hali si shwari kabisa, kwani tumetumia mtumbwi kuwafikia wananchi wa vitongoji hivi viwili, na hizi njia ambazo mtumbwi umepita ndipo watu hupita pindi kunapokuwa na hali ya utulivu ama kipindi cha kiangazi. Lakini humu humu tulimopita ndimo yalimo mashamba ya mipunga. Kwa maana hiyo hali si shwari kabisa, kwani wakulima hawatovuna mipunga. Kama wewe ni mgeni maeneo haya, Basi utajua haya ni mabwawa na si mashamba ya mipunga. Na maji haya pia yamesababishwa na hali ya tabia ya nchi, kwani kuanzia mwaka uliopita Ziwa Nyasa lilianza kujaa na kisha maji kuyasogelea makazi ya watu. Lakini hali imeendelea kuwa tofauti, kwani mvua pia zinaongeza kasi ya maji hayo kujaa. Kufika kwa mbunge katika maeneo haya kunawastaajabisha wananchi ambao wanashangaa upendo wa dhati wa mbunge wao kutembea kwenye maji kwa ajili ya kwenda kuwaona namna walivyoathirika.
Kwamba Mwakyembe alipita Ndamba, sio huku. Ila kwa huku ni mara ya kwanza wewe kupita kwenye maji.
Hakuna shida.
Mungu akubariki.
Ni kazi yangu na ni wajibu wangu.
Asante.
Ndio.
Nashukuru sana.
Poleni sana.
Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu hapa.
Nitakaribia baba.
Karibu sana.
Jebu mwike.
Jebu mwike.
Oti baba.
Kwa tukwangala misi
Kwa pamiangu hapa. Pamiangu wewe? Karibu, karibu nyumbani.
Asante baba.
Maana umeoa kabisa. Kuna shida huko.
Hakuna shida baba. Poleni sana.
Ndaga.
Poleni.
Ndaga Ndaga fili.
Ndaga fili. Tulipampene.
Mwende ndaga. Ndaga.
Poleni.
Asante.
Ndaga fili.
Ndaga. Ubombie.
Ndaga juu.
Ndaga.
Ndaga.
Wombile wangu.
Pa nyumba yangu mbunge. Ndaga mogerie nda. Na baba. Asante. Na. Asante.
Sasa Msiale munue soda.
Ndano kunyomoka. Ndaga.
Poleni wananchi wa Bugema, poleni wananchi wa Katumba Songwe kwa ujumla. Mimi ni Gerald Mwamwaja, Busokelo TV.